Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawam mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkira wa tadhkir wa naf'a wal intifa wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa da'wati wa dalala ala alkhair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. Tunaendelea na darasa yetu ya Ulumul Quran, na tuliishia katika kueleza maana ya sababu nuzul. Sababu nuzul ni kujua sababu ya kuteremka aya fulani. Kwa aya hii imeteremka, sababu yake ni kitu kadha au ni jambo kadha. Anasema fawaid ma'rifat sababi nuzul, faida za kujua sababu za kuteremka aya. Wa fi hadha al-amal, na katika jambo hili au kitendo hichi cha kujua sababu za kuteremka aya, fawaidun jalila, kuna faida nyingi. Minha, miongoni mwa hizo faida, ma'rifatu wajhi al-hikma al-ba'itha ala tashri'i al-hukm, ni kujua upande wa hikma, kufahamu hikma iliyopelekea kuamrishwa au kupatikana hukumu hii. Kwa ilitokea nini mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha hivi, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta sheria fulani. Hii ni moja ya faida yake, kujua hikma. Ya pili, wa minha annahu tariqun qawi fi fahmi maani alquran, ni njia iliyokuwa na nguvu sana katika kufahamu maana za Qur'an. Ili ufahamu maana za Qur'ani, moja ya sababu inayokufanya kufahamu zile aya za Qur'ani ni kujua sababu zake. Lianna alilma bisabab, kwa sababu kutambua sababu, yurithu alilma bilmusabbib, inapelekea kujua kile ambacho kilichotokea. Ukishajua kitu hichi kilitokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha hivi, kwa hiyo tayari unafahamu aya ile moja kwa moja maana iliyokusudiwa. Hii ndio ilikuwa faida ya kufahamu asbabu nuzul. Anasema ma takarrara nuzuluhu, yale ambayo yamejirejerejea katika kuteremshwa. Kuna aya ima zimekaririwa, ima maana zake au alfadhi zake, kwa hiyo yale ambayo yaliyokaririwa kuteremshwa. Dhakara jama'atun min alulama, wametaja kundi katika maulama walmutaqaddimin walmutaakhirin, wale wa mwanzo na wale waliokuja baada yao. Anna min alqur'ani, kuwa katika Qur'ani, ma takarrara nuzuluhu, yako mambo au aya ambayo yamekaririwa kuteremka kwake. Walidhalika hikamun, na kuna hikma nyingi katika hayo. Minha at-tadhkir wal mau'idha, kukumbushwa na kupewa mauidha. Kule kuteremshwa kila baada ya muda imeteremshwa tena aya ile ile, basi inakuwa ndani yake kuna ukumbusho na mauidha. Wa minha, na katika sababu nyingine au hikma nyingine, wujudul muqtadhi, kupatikana kilichopelekea. Huenda kile kuna kitu kimejikariri kutokea, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha tena aya ile. Wa minha idharu fadli zaidin lilmutanazzil, na ni kudhihirisha fadhila ya ziada kwa kile kinachoteremshwa. Huenda kile kitu kina fadhila ya ziada kwa kimeteremshwa tena. Waqad dhakara ba'dhum, na hakika wametaja baadhi ya ulama, anna min dhalika, miongoni mwa aya zilizokaririwa, ayatu ruh, aya ruh imeteremshwa zaidi ya mara moja. Wal-Fatiha, na suratul Fatiha alhamdu vile vile imepokelewa imeteremshwa zaidi ya mara moja. Wa suratul Ikhlas, na qul wallahu ahad vile vile imekaririwa katika kuteremshwa kwake. Wayajuzu an yakuna tikraru nuzuli lifaidatin ikhtilaf harfi alqiraa, na vile vile yawezekana kule kukariri kuteremshwa sura au aya inapatikana kwa kupatikana faida ya kukhtalifiana harf ya qiraa. Kwa hapa palisomwa hivi, mfano katika Maliki Yaumiddin na Maliki Yaumiddin. Kwa hiyo inawezekana ilipoteremshwa mwanzo ilikuja kwa Malik, na ilipoteremshwa tena ikawa ni Malik, ikapatikana zile khilafu zilizokuwa katika qiraati, katika visomo. Fatanazzal aya maratan ala harf wa maratan ukhra ala harfin ghair, ikateremka aya kwa lugha hii au kwa namna hii ya kusoma, na ikateremka tena mara nyingine aya ile ile lakini kwa namna nyingine ya kusoma. Wala yab'ud, wala haitokuwa mbali, an takuna al-Fatiha, Wa ikawa hii suratul Fatiha alhamdu nazalat marratan, imeteremka biharf kwa lugha au tamshi ya maliki yaumiddin, wa marratan, na mara nyingine biharf maliki yaumiddin. Kwa hiyo haitokuwa mbali tukisema kuwa alhamdu iliteremka mwanzo maliki yaumiddin, kisha ikateremka tena kwa lafdhi ya maliki yaumiddin, kwa sababu zote hizi ni qiraa zilizokuwa ni sahihi na zimepokelewa. Kwa hiyo hizi ni hikma za baadhi ya aya zilizokaririwa au sura zilizokaririwa kuteremshwa kwake. Ni kile kile, lakini imeteremshwa hivi, kisha baada ya muda imeteremshwa tena. Inawezekana ima kwa sababu kuna kitu kilichopelekea, au kwa sababu ikawa ni ukumbusho na mauidha, au kudhihirisha fadhila ya kile kitu. Mfano suratul Fatiha kuteremshwa kila wakati kwa sababu fadhila zake ni adhim, au suratul Ikhlas japokuwa ni Qur'ani yote fadhila zake ni kubwa, lakini baadhi ya sura zinatofautiana na baadhi zingine. Tunaishia hapa darasa yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.